Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Umoja wa Wanawake Tanzania, kila kijiji kimeguswa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila kijiji kimeguswa. Kuna darasa shule ya msingi, kuna vyoo kama ambavyo Mheshimiwa diwani ameeleza, kuna maji, kuna barabara, kuna umeme, kila kijiji. Na mimi nilikuwa nawaambia ndugu zangu hawa, wazazi wangu, kwamba mimi mkinichagua nataka kuacha alama kwenye kila sehemu tunayoishi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wanawake Tanzania Taifa, peleka kwa salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana sisi watu wa Maswa Magharibi kwa kutujalia miradi mingi inayohusiana na maji. Iko miradi mingi kwenye jimbo hili ambayo imekamilika na inatiririsha maji, sio maji ya kusukuma hivi, sio maji ya kusukuma ngoo ngoo ngoo, hapana, ni maji ya kutiririka. Tukianzia na hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama una habari, hapa ndio kituo kikuu cha jimbo la Maswa Magharibi. Naweza kusema hena hana haushu wa Maswa Magharibi. Kwa tukianzia na hapa, watu wa hapa walikuwa na shida ya maji, walikuwa na kamradi kadogo. Kipindi kama hiki tungekuwa tunapata tabu sana. Hapo ungekuta madumu yamejazana, watu wanasubiria maji usiku na mchana. Lakini nilipokwenda kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akaniambia, "Mheshimiwa Ndaki, nina pesa kidogo kwa wakati huu, lakini subiria." Tukapewa hizo pesa zilizosemwa milioni 384, tukawa na mradi mdogo ambao kwa namna fulani umepoza hali ya hewa kuhusiana na maji kwenye mji huu. Lakini Mheshimiwa Rais akasema inakuja kubwa kuliko hasa kutoka kupata maji kutoka Ziwa Victoria. Nataka kutangaza kwa wananchi hawa, mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria umekwisha kuanza kutekelezwa. Sasa hivi wamefikisha asilimia 18 hawa wakandarasi waliopewa kazi ya kutekeleza mradi huo, lakini wameanza na kujenga tenki. Tenki linalojengwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kubwa, lina lita mamilioni ya maji, halafu limepandishwa juu. Dalili yake ni nini? Kupandishwa hivyo juu, dalili yake ni kwamba hilo tenki litatumika kupeleka maji kwenye kata zote zilizoko kwenye jimbo hili. Nataka niwaambie hizo ndizo salamu za Mheshimiwa Rais. Kwa mwanzoni kabisa ametoa milioni, bilioni, sio milioni, bilioni 22. Tayari mkandarasi yuko site anatekeleza mradi, na mkandarasi tumezungumza naye, tumemwambia hivi, kwa mji wa Malampaka hapa, kwa mji wa Malampaka hapa tunataka tunywe maji ya Ziwa Victoria inapofika tarehe 30 mwezi wa 12.